Maono ni uwezo wa kutafakari ile picha uliyoiona au lile wazo lililoko ndani yako na kulifanya kuwa kitu halisi. Bwana asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Yes.
Kutafsiri ile picha uliyoiona, kutafsiri ile wazo ambalo umeliona na kufanya kitu halisi kitokee.
Yes.
Gari yako ambayo uko nayo ni maono ya mtu.
Ndio.
Alipata maono kwamba Range Rover ionekane hivi wakati ilikuwa bado haijaonekana. Akapata maono akasema Prado ionekane hivi kabla haijawa Prado. Kwa hiyo gari unayoendesha ni matokeo ya maono ya mtu mwingine aliyekamilisha maono. Mpigie Bwana makofi yanayostahili.
Yes, amina. Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amina mama.
Maono ni kuwa na uwezo wa kutafsiri ile picha uliyoiona wewe katika vitu visivyoonekana, halafu unavivuta unavileta katika vitu vinavyoonekana.
Yesu. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Unasema nina maono ya kujenga gorofa, lakini huna pesa ya gorofa, huna kiwanja. Nataka nikwambie, atamia hayo maono.
Yesu.
Maono hulishwa.
Hey.
Maono ni kama moto unavyochochewa kuni. Kwa hiyo maono hulishwa neno la Bwana.
Ndio. Yes.
Maono huzungumzwa, huwekwa wazi.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mpigie Yesu makofi yanayostahili.
Yes, Lord. Ndio.
Maono ni kuwa na uwezo wa kutengeneza ile picha uliyoiona wakati ujao na kuifanya itokee sasa. Na ndani ya maono kuna vipengele vifuatavyo. Bwana asifiwe sana.
Amina mama.
Kipengele cha kwanza, kile unachotaka kutimiza katika maisha yako. Kile ambacho unataka kukitimiza katika maisha yako. Kipengele cha pili, unataka kuwa mtu wa namna gani na unataka ujishughulishe na vitu gani hadi kufikia maono yako. Bwana asifiwe sana. Maono yanayofanikiwa yanatakiwa kuwa wazi, yani yawe yanajieleza, iwe rahisi kushirikisha na wengine. Bwana.